Unasikiliza His Report, na hii ni ripoti maalum.
Changamoto nyingine labda ili kuoneana wivu, mwenzetu katoka, anapata mialiko mingi, sisi tupo tupo tu na nini. Kwa nazo moja ya changamoto nilikuwa nazipata namna hiyo.
Hapo ndipo tulipoishia kwa siku ya jana, msikilizaji, kwenye ripoti maalum. Bado tupo na msanii wa kuigiza nchini Kingwendu Ngwendu Lile. Nimesema sipendi ushambenga, ni moja ya mbwembwe ambazo huwa anakuwa nazo katika kulitaja jina lake. Karibu hii leo tuendelee kusikiliza atakachotufahamisha msanii huyu, na ni filamu gani ambazo zilikufanya wewe uonekane sasa katika ujio wako.
Ya kwanza kabisa kama nilivyokuambia ilikuwa ya hii ambe comedy, serious comedy hii nimemwimbia Max ya kwanza nikaonekana hapo, watu wakafagilia sana. Ya pili tena ikawa ya Benny Blanco na Mbajuni, walinikamata wakanitupa jalalani huko kwenye midizi. Wakati mimi nimetokea zangu shamba nilikuwa nalima lima, sasa narudi tu akaja wakanikamata. Wakanishika kama vile mzoga huko wakanitupa.
Na walipokutupa kwa wakati huo, wewe ukafanyaje?
Afu nikajifanya nimefariki dunia, nimezimia. Hao jamaa wakaondoka zao, nikanyanyuka mimi mbio.
Kwa nini alikutupa?
Basi tu. Si walikuwa wanataka hela, wakawa hela nikakosa, sina hela na nini. Wakaja wakanitupa. Naona bwana. Baadaye mimi nikatoka mbio sana mpaka kwa Mwalimu Max. Max ndo alikuwa mjumbe. Nikaenda kumlalamikia mjumbe, mjumbe unafuga wezi. Na wewe wakati mjumbe upo hapo, tunakabwa kabwa mashambani huko bila sababu wakati mjumbe upo. Unaona? Kwa hiyo nikamlalamika sana mjumbe, kile kitendo sio kizuri. Wakati kuna wezi alafu yeye achukue majukumu, achukue nani majukumu yote, yupo tu. Hiyo na hiyo. Afu ya pili ikaja tikiti maji.
Ehe, na hebu tuambie, hilo tikiti maji limefanyaje tena?
Tikiti maji ambaye samaki hawezi kukua kwenye tikiti maji. Lakini kwa sababu ni tikiti maji lazima nani samaki zitakaa kwenye maji. Kwa hiyo kitu hakiwezekana, lakini tikiti likaonekana lina samaki siku hiyo.
Tikiti likaonekana na samaki.
Tikiti ambayo kwamba nani huyo Mwalimu Max kuna jamaa alikuwa anapitisha matikiti na mboga mboga na nini. Kwa tikiti maji, tikiti maji. Ikawa Max akaita tikiti, lete tikiti. Mimi nikamchagulia tikiti. Mimi ndio nilikuwa nauza matikiti. That's good. Mimi ndio nilikuwa nauza matikiti maji. Lakini katika ile matikiti maji kuna tikiti moja lilikuwa na samaki ndani. Samaki kabisa mkubwa tu.
Najua kwamba hata wewe msikilizaji hapo ulipo utakuwa unajiuliza inakuwa vipi samaki anakaa ndani kwenye tikiti maji licha kwamba samaki wanakaa kwenye maji. Hicho ni moja ya kisa ambacho anatusimulia msanii Kingwendu, na ndipo tunahitimisha kwa hii leo. Hivyo usikose kusikiliza kwa siku ya kesho. Mimi ni Mussa Khalidi.